Bado tupo katika Afrika Magharibi pale kwa mtaalam Ibrahim mwana wa Traore ambaye kwa kweli amekuwa akifanyia mambo makubwa sana, mambo mazuri mno hii Afrika, our brother from another mother. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya dunia, lakini na mambo ya Afrika pia, kwa sababu Afrika ndio inayotuhusu zaidi, na tukienda huko duniani basi tutakuwa tumeenda huko kwa ajili ya kuangalia reference, lakini pia tunaangalia Afrika hii imevurugwa kwa sababu ya watu fulani ambao hawakuwa na mapenzi mema na bara letu zuri la Afrika, bara ambalo Mungu amelibarikia kwa rasilimali, watu wake, utamaduni, kila kitu kizuri kinapatikana Afrika. Na haya nimekuwa nikiyafafanusha sana sana hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika, na lazima tuweze kulielewa hilo, kwa sababu tusipojua historia yetu tutaanza kutukuza historia za watu wengine, ili hali historia ile waliiba kutoka kwetu, kitu kinajulikana kama black history. Waliiba halafu wakaenda wakatutengenezea mbaya mbaya, wakatuletea. Ndio matokeo yake leo hii Mwafrika anajikataa, anasema mimi au sisi tumetokana na nyani. Hiyo sio kweli. Lakini mambo haya yanakuja sasa upande wa kina Ibrahim Traore wanaokuja kuonyesha thamani ya Mwafrika namna ilivyo, wanapokuja kuonyesha thamani ya rasilimali ambazo Mungu ametupa, namna tunavyotakiwa kuzitumia. Wanakuja kuonyesha thamani ya namna utamaduni wa Afrika ulivyo. Ndio maana unaona Ibrahim Traore pale alipiga marufuku mpaka Kifaransa kwa official language ya taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo sasa hivi wanatumia lugha za kwao, lakini pia vile vile piga marufuku mambo haya ya Wafaransa. Naam, hapa kwanza tunakumbuka ni nini hasa taarifa ninayotaka kukupa leo ni kuwa hapo ukanda wa Afrika ya Magharibi kumekuwa na shida, na shida hii kumekuwa na makundi haya ya manyang'au. Kumekuwa na makundi ya kigaidi mengi, hasa hasa ikiwemo hii Al-Qaeda, lakini pia ikiwepo pia na ili kundi lingine la ni Al-Qaeda na kundi gani lingine tena, ngoja nitalikumbuka hapa, lakini makundi mengi. Lakini pia upande huu wa Mali, Tuareg, ambayo juzi juzi hapa kuna kitu kimetokea, nitakuja nikuambie, ili haya hauwezi ukayapata kwenye vyombo vikubwa vya habari. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Sasa kwa sababu ya haya makundi haya ya kigaidi ambayo yana destabilize amani hiyo ya hapo hiyo Afrika Magharibi, sasa Ibrahim Traore ameishutumu Ufaransa moja kwa moja kwa sababu amesema hawa ndio wanaofadhili haya makundi ya kigaidi. Ni nini alichoongea Ibrahim Traore? Ni hiki hapa.
Vous avez fait dans cette région.
Ibrahim Traore amesema hivi: Ufaransa wanatumia Ivory Coast na Benin kutowesha usalama wa taifa la Burkina Faso.
Je dirais dans ce groupement parce qu'il s'agit de l'AES et de la région du Sud-Ouest. Félicitations pour tout le travail, félicitations pour cette bonne
Amesema na ushahidi anao kabisa. Ushahidi wa hiki anachokiongea Ibrahim Traore amesema anao mkononi. Na mnukuu, alisema hivi: nasema tena na ninasisitiza kuwa hatuna ugomvi na jirani zetu, watu wa Ivory Coast, ila tuna ugomvi na anayeendesha hiyo nchi nyuma yake. Kuna operesheni zinazoendelea huko Abidjan kwa ajili ya kudestabilize nchi yetu na hakuna wa kukataa, na tutaonyesha ushahidi wa moja kwa moja siku zijazo ili mjue ni nini ninachoongea. Aliendelea kwa kusema hakuna anayeweza kutuambia eti hakuna kambi za kijeshi za Ufaransa ambazo ziko kinyume chetu kutushambulia. Tuna ushahidi wa kutosha mikononi mwetu. Hatuna tatizo na watu wa Benin, lakini tuna shida na sera zinazotumiwa na viongozi wake, na tunaongea kwa sauti kubwa. Wana kambi mbili za kijeshi Benin, wana kambi mbili za kijeshi za Ufaransa. Viwanja vya ndege vimejengwa urefu wa mita 3,000, ndege zinatua hapo na magaidi wanachukua mafunzo hapo. Tuna sauti tulizozirekodi za mawakala wa Ufaransa, maagents wa Ufaransa huko Benin wakiwa kwenye hizo kambi za kijeshi. Tuna ushahidi wa kutosha na hawataki tuwaambie watu ukweli, ila tunawaambia waweze kujua ukweli wa mambo. Wanatakiwa waache mara moja. Tunataka kila mtu awe huru, tunataka kila mtu awe na usalama, na tunataka kila taifa liweze kutunza usalama wa watu wake.
Acheni kuwatunza Wafaransa na kulinda au na kulinda na kambi zao za kijeshi, kwa sababu ni raia wenu watakaopata shida, kuteseka na mpaka kufa nikianza operation maalum. Haya ni maneno ya nani? Ya Ibrahim Traore, ni hotuba yake, naendelea kuinukuu hapa. Anasema kwa sababu kuna kipindi hata Burkina Faso iliwahi kuwa kambi ya magaidi hapo zamani, na hii ndio gharama tunayolipa mpaka leo hii. Watu ninaowaongelea wanatakiwa kuongea na viongozi wao ili waachane na sera mbovu. Haya ni maneno ya Ibrahim Traore, mzalendo huyu wa kweli ndani ya taifa la Burkina Faso, lakini mzalendo wa kweli ndani ya Afrika. Kwa Ibrahim Traore amekuwa akilaumu na amekuwa akiwatupia lawama hawa Wafaransa, na amesema kuwa mpaka ushahidi wa video na sauti anao huo ushahidi, kama watakataa ushahidi huo anao, mpaka picha anazo, na amesema hizi siku za mbeleni ataenda kuuachilia huo ushahidi ili watu waelewe ni nini hasa Ibrahim Traore anachokiongea, kwa sababu ni rahisi mtu mwingine kusema hapana, Traore labda anaongea anakosea, hiki kitu sio kweli, lakini amesema ushahidi ataenda kuuachilia hivi siku za karibuni kama bado hizi nchi mbili kati ya nchi ya Benin na Ivory Coast wataendelea kuwafadhili manyang'au. Ukumbuke kuwa Ufaransa anatafuta vibaraka Afrika kwa ajili ya kudestabilize amani ya hii Afrika, hasa hii Afrika Magharibi, kwa sababu huku kwingine huko hatuna shida sana, lakini hapo hiyo Afrika Magharibi. Na mnakumbuka mwanzo kabisa wakati, maana hii ni channel nyingine ya Ukuu wa Mwafrika, kwa sababu ile ya IBM walituletea shida, kwa sababu hawatakagi sana muongelee mambo yenu ya Ukuu wa Mwafrika, wanataka muwe mnaposti vitu vya kijinga kijinga tu, lakini sisi tukasema hapana, lazima tuweze kuongelea haya mambo. Na kule kwenye ile IBM channel, wale ambao tumetoka nao kule watakuwa wanakumbuka vizuri sana. Mwanzo wakati tunaanza kuongea haya mambo tulikuwa tunatukanwa sana. Nikuwepo mimi, yuko Mpoki, yuko Richard Shio. Tulikuwa tunatukanwa sana, tunaambiwa nyinyi ni vichaa, hamuelewi chochote, hamjui chochote, kwa sababu watu wamekuwa brainwash na mambo wanayoyaona kwenye vyombo hivi vya kimagharibi, kwa sababu kumbuke vile vyombo vikubwa vya habari vinakupa habari wewe ili uweze kuamini habari wanayokupa wao, sio utake kujua ukweli namna ulivyo. Kwa hiyo hii tulikuwa tunaongeaga kuwa haya makundi haya, anayetengeneza haya makundi ni hawa watu wa magharibi. Makundi haya ya kigaidi wanaoyafandi ni watu wa magharibi. Watu wakawa wanasema hapana, nyinyi ni waongo. Niliwahi kuongea hapa pia kuwa kuna watu wengine wanadhani kuwa Uislamu ndio chanzo cha haya makundi ya manyang'au huko duniani, kwa sababu haya makundi ya manyang'au yamebeba, yani kama wao as if ni Waislamu. Ndio maana nikakwambia kuwa no, haya yani Uislamu sio ugaidi, na ugaidi ni tofauti kabisa na nini na Uislamu. Nikakwambia kuhusiana na kundi la ISIS. Yes, na nimelikumbuka hata by the way, kwa sababu Ibrahim Traore amelaumu kuwa Ufaransa wanafadhili makundi haya. Kuna kundi la Al-Qaeda, lakini kuna kundi pia la ISIS wanafadhili hapa Afrika nini? Afrika Magharibi hapo, ili kudestabilize hapo amani ya hayo mataifa hapo, ili Mfaransa aendelee kuiba mali, ili Mfaransa aendelee kuchota mali. Kwa ndio maana niliwahi kuongea hapa nikakwambia kuwa hata yule alikuwa anaitwa Kuwait al-Baghdad ambaye alikuwa ni kiongozi wa ISIS, sijui kwa sasa ni nani, yule bwana sio Mwarabu, yule bwana ni Myahudi na jina lake anaitwa Shimon Peres, ndio jina lake. Lakini kumbuka haya majina yote haya ni kwa nini? Ni kwa sababu wanayatengeneza ili waweze kuchota mali. Na watu wengine wakasema hapana, wewe ni muongo, Waislamu ndio wanaoanzishaga ugaidi. Huo ni uongo wa kutupa. Kumbuka Ibrahim Traore tunayemwongelea huyu sio Mkristo. Ibrahim Traore tunayemwongelea ni Muislamu, tena Muislamu safi, yaani kabisa kabisa. Ibrahim Traore tunayemwongelea ni Muislamu. Na kumbuka pia upande ule wa Irani, rais wao amini, kwanza kuna supreme leader ambaye ni Ayatollah Khamenei. Sijajua rais wa sasa aliyechaguliwa, atafuatilia hilo, lakini tunakumbuka Ibrahim Raisi kwanza walikuwa wako, huyu ni Sunni, mwingine ni Shia, yani ni watu, lakini yanapokuja masuala ya nchi wanaungana pamoja. Yanapokuja masuala ya nchi, manake wana supreme leader ambaye anatakiwa aheshimiwe, ingawa yeye ni dini tofauti na Ibrahim Raisi aliyekuwepo wakati ule. Kwa ndivyo sasa wanatengeneza haya makundi na Hii nini ya Uislamu ili ionekane kuwa Uislamu ni mbaya, kwa sababu kumbuke wakoloni waliposhtukiwa upande wa Ukristo wakaamua sasa kuingia upande wa Uislamu kutengeneza makundi ya haya yanayojiita ni makundi ya Waislamu ili kuchafua Uislamu. Sasa kama shida ingekuwa ni Uislamu, Ibrahim Traore asingekuwa anadili vibaya mno na haya makundi ya kigaidi, lakini ni makundi yaliyojivalisha swala la dini alafu wakidai wao wako namna hiyo. Ndio maana nilikwambia Muislamu wa kweli sio gaidi na gaidi wa kweli sio Muislamu. Huyo atakuwa na kitu kingine. Kwa ndivyo. Sasa haya makundi haya Ibrahim Traore amelaumu Ufaransa pamoja na Marekani kuwa ndio wanaounda na kutengeneza na kuyafandi haya makundi, na nitakuja nikuambie jambo fulani kutokea huko Mali kwenye kipindi kijacho, utakuja uelewe vizuri zaidi ni nini hasa ninachomaanisha. Nitakuja nikuambie vizuri, lakini haya ndiyo mambo ambayo Ibrahim Traore amelaumu hizi nchi jirani, nchi ya Ivory Coast pamoja na Benin, kwa sababu Benin na wamekuwa na kambi mbili pale za kijeshi, wamejenga running way ya ndege mita 3,000. Ndege zinatua pale kutoa huko walikowatoa hao manyang'au wanaokuja kujifunza hapo, ili wawatumie sasa kwenda kupambana na nchi ya Burkina Faso, kwa sababu Burkina Faso imejitoa kwenye mipango ya Wafaransa. Ndio maana Ufaransa unaona miaka yote amekuwa akiweka viongozi ambao ni vibaraka ili waendelee kumfeva yeye. Huyu Ufaransa amekuwa akiweka viongozi ambao ni vibaraka upande wa West Africa. Sasa haya mambo ndio Ibrahim Traore ameyakataa. Kumbuka makundi yote ya manyang'au yanakuwa funded na hawa watu wa magharibi. Na kukumbusha tena, nenda we mwenyewe, nenda kasachi hapo CNN, nenda kaangalie hotuba ya 2011 ya Bi Hillary Clinton kipindi kile akiwa ni waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Barack Obama, aliongeaga hiki kitu. Maana alisema tulikuwa tumefungiwa kwenye chumba cha mahangaiko baada ya kuona umoja wa Kisoviet umefika Afghanistan, na sisi hatukutaka hilo wazo likawa ni wazo baya. Ndipo alipokuja sasa huyo Reagan ambaye Donald Reagan Rogan, huyo rais wa Marekani, akaja akawaambia kuwa nimepata wazo, ngoja tuwatumie CIA waende Pakistan wakarekruiti watu, alafu wawavalishe brand ya Waislamu wa Kihabi, Wahabi, alafu wakitoka pale wakimaliza waende Afghanistan, waende wakapigane na Afghanistan, Pakistan wakapigane na Afghanistan, wakatumia intelijensia, shirika la ujasusi la Pakistan kwenda Afghanistan. Walipofika kule basi wakavuruga, walivyoondoka wakaondoka. Ndio Hillary Clinton akawa anaongea anasema, haya tunayopigana nayo leo ni sisi tuliyaasisi. Alikiri yeye mwenyewe. Nenda katafute, ilikuwa 2011 wakati yuko kwenye Congress ya Marekani, na hiyo ilirushwa na CNN, ndio walikuwa wamerusha hiyo. Kwa hiyo ndio haya Ibrahim Traore anayoyaongea, mambo ambayo tumekuwa tukiyaongea sisi tangu 2020, hata kabla Ibrahim Traore hajaja madarakani, kwa sababu Ibrahim Traore ameingia madarakani 2022. Kuanzia 2020 sisi mambo haya tunayaongea. Mambo haya mimi ninayaongea hapa kuwa wanaofadhili haya makundi ili kusitawalike ni Marekani pamoja na Ufaransa na Umoja wa Ulaya. Watu, oh, wewe ni muongo, wewe una chuki na Marekani. Hapana, sio chuki na Marekani. Je, Ibrahim Traore ana chuki na Marekani? Ibrahim Traore ana chuki na Ufaransa? Vladimir Putin ana chuki na Marekani? No, ni kwa sababu ndio ukweli wenyewe namna ulivyo. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kunifuatilia. Mungu awabariki sana.